Wewe
Ah, kaka hamna bwana. Mimi mbona shule naenda na tunasoma. Kila siku kaka natoka hapa asubuhi nataka uniambie mimi shule siendi vipi? Na humu nimeandika mimi.
unaenda wapi wakati hapa mimi sioni tarehe? Juzi kwa mfano, juzi kwa tarehe 12. Tarehe 12 hapa mimi kwenye madaftari yako nimekagua yote sijaona tarehe 12, lakini naona tiki tu zimepita tiki tiki. Wewe unajisahihishia wewe.
Ah, hamna kaka, sijisaishi. Ila kwenye tarehe mimi nakwaga siandiki pale kama leo tumeandika hapa siandiki tarehe hapa, naenda kuandikia nyuma yake ya daftari.
Unaandika tarehe ya ubunifu.
Hamna, huku nyuma ndo tumeambiwa na mwalimu mtoto apangilia tarehe huku. Umeona?
Huku ndo mnaandika tarehe alafu huku ndo naandika notes.
Eh, huku ndo naandika kazi ya mwalimu, kama imla ndo naandika hapa.
Mwalimu wenu Mwalimu Juma.
Ndiyo kaka.
Mimi najua akili za Mwalimu Juma kwa sababu yule Mwalimu Juma mimi nimesoma naye.
Eh.
Mimi nimesoma naye Mwalimu Juma. Yeye anakaa kiti cha nyuma, mimi hapa ndo nakaa kiti cha mbele. Mimi nilikuwa na akili vibaya mno darasani.
Kumbe wajana nayo mwalimu.
Ah, wewe. Uliza kijiji kizima hapa mimi wanajua mimi ni nani. Kipindi hicho mimi ndo tunasoma, tunatoka huku mpaka kule shule kwa miguu.
Ah!
Mimi ndo kipindi hicho mimi yani nasoma kwanza nilikuwa napenda mpira na kusoma.
Ndiyo.
Nikimaliza tu kucheza mpira naenda kusoma.
Ah, ilikuwa ni vizuri.
Nilikuwa natumia mguu wa kushoto huku. Nacheza kwa kutumia kushoto.
Mali ipo kaka na urefu huo.
Ah. Sasa wewe hapo ushaanza kuona unaanza kunidanganya danganya wewe.
Hamna.
Leo sasa mimi nataka nichukue jukumu mwenyewe la kukufundisha. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepita shule.
Niulize mimi bwana najua maswali, nimekwambia shule mimi naenda kila siku afu nataka niambie mimi siendi. Niulize swali lolote hapo najibu vizuri na nyoosha.
Mtihani wa taifa na maswali magumu wewe.
Ndiyo kaka najua.
Ukileta mchezo utafeli.
Mimi bwana napitisha maswali yote mimi najibu.
Wewe sema unajua, wewe sema unajua, kumbe hujui.
Niulize maswali.
Haya, mfano. Kuulize swali la uraia au la kwenye hesabu. Mimi ni mzuri sana kwenye hesabu na mambo ya jiografia na uraia na Kiingereza.
Niulize kuna uraia.
Tunaanza na kwenye uraia eti.
Ndiyo.
Haya. Sasa rais wa sasa wa Tanzania anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Wanakuweka alama ya hivi. Hii alama ni ya kuuliza. Sasa hapa ndio unaweka jibu hapa. Jibu sasa swali hili hapa. Rais.
Nijibu unapenda au nikitaja unaandika?
Wewe mimi si ndo naandika hapa. Oh, wewe unataka kuniongopea hapa.
Ah, subiri kaka. Anaitwa Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
Umeona? Umeona kichwa chako kilivyokuwa na hakina akili? Rais wa Tanzania nani? Umesema nani?
Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
P Diddy.
Ndiyo kaka.
Wewe rais wa Tanzania, wewe hapa nchi gani?
Tanzania.
Ndio rais wake P Diddy.
Ndiyo. Kwani nimekosea? Ndo mwalimu anapotufundisha. Wewe mwalimu ulikuwa umesoma naye ndo anatufundisha sisi rais wetu P. Diddy au Puff Daddy, jina la babu yake Puff Daddy.
Mwalimu Juma huyu ndio anakufundisheni hivi?
Ndiyo.
Yule ndio maana shuleni akili alikuwa hana. Kwa sababu mimi najua kabisa anakufundisheni utopolo. Rais wa Tanzania ni Samia. Sasa huyo Puff Daddy kafanyaje?
Samia. Magufuli bwana.
Puff Daddy wa nini? Puff Daddy. Sio Puff Daddy. Huyo unayemsema wewe nini? P Diddy wa P Diddy. P Diddy yeye ni rais wa TV duniani. Ndio yule sasa. Kwa mfano hapo ningekuja swali hapo la kuuliza, ni mchezaji gani wa movie za nani hapa anakuita kuja kuangalia TV chumbani? Unajaza hapa Puff Daddy, P Diddy.
Ah, kumbe ndo P.
Hey.
Diddy unamjua.
Lakini hapo unajaza Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Tanzania. Umeona?
Basi mwalimu alituelekeza vibaya kwa Mungu kaka, mimi niliandika sisi sijui daftari hili, kwani hili la uraia?
Hii sio la uraia, hii si ndio la hesabu hili uko unaandika hapa. Ngoja nikuulize swali jingine la Kiingereza hivi la Kiingereza.
Ah, sawa.
Kiingereza uwe makini Kiingereza hiki ujue.
Na
Haya.
twende.
What to the you know if what?
Eh.
Kiona mwandiko wako hapa ulipokuwa mzuri.
Mhm.
Yaani kama dokta.
Mhm.
Haya, jibu hapa. What to the you know if what?
Ah, hapo jibu lake
Usome swali makini vizuri.
gera raia.
Tamka vizuri. Sasa wewe unaita Kiingereza cha kwenu cha sasa hivi cha 2000 na ngapi? Wewe unajua mimi nasoma elimu ya 2000 na ngapi?
Eh. Sijui ulisoma elimu 2000 na ngapi.
Mimi nimesoma elimu ya mkoloni kipindi hicho darasa la 4 hamna, mwisho darasa la 5.
Ili swali jibu lake gera raia.
Mwongo.
Kweli kaka, kweli mimi sikuongopei kaka. Ni kweli, yaani nilivyokujibu hapa ndio hivi hivi. Mwalimu alitufundisha swali kama hili ukituuliza, tujibu hapa gera raia.
Mbona mimi swali silijui?
Eh. Sasa umeniuliza fulijui, sasa ndo jibu lake hili nilokuambia gera raia.
Inaandikika hiyo ulichokisema cho mdomoni kinaandikika kweli hicho? Hebu sema tena.
Gera raia. Leta niandike.
Wewe. Wewe mdogo wangu wewe.
Tulia kaka.
Hiki si Kiswahili kabisa iko unaandika wewe.
Hivi.
Ah. We, au nikutafutie nani mwalimu wa Kiingereza Ngishikozi.
Eh.
Wewe unajua kumsalimia mtu, lakini Kiingereza muhimu ni cha kumsalimia mtu, kumwambia good morning.
Ndio.
Hiyo unajua.
Eh, good morning najua. Salamu ya usiku.
Ehe. Kwa sababu unaweza kupata kazi Ulaya kwa wazungu, lazima uamkie. Kuomba chakula. Unajua?
Eh.
Hebu omba chakula, ndio umekutana na mzungu anakuangalia tu hivi, mzungu anakuangalia. Niangalie mimi mzungu.
Eh.
Haya, niombe chakula.
Kuomba chakula.
Kwa kizungu sasa, kwa Kiingereza.
Eh. Me to talk about msosi.
Ah, hapo sasa unakuwa unaongea na bubu. Na mabubu wa Ulaya wagumu kuongea hao. Mabubu wa Ulaya wagumu kuongea.
Eh. Sema kaka, maswali yako magumu magumu.
Mimi sina kufundisha maswali ya maisha.
Ah.
Mimi nakufundisha maswali ya maisha. Sasa mzungu kumuomba, labda unataka kumuomba chakula labda hakuna nini.
Mm.
Unamkwaza, unamwangalia.
Mm.
Unamwangalia.
Mm.
Alafu unafanya hakuna.
Ah, hivyo ndo naomba chakula.
Katika watu waelewa dunia nzima ni wazungu.
Ananielewa? Sasa
Vibaya mno.
hivi na hivi
Sasa hivi wanaweza kujua wewe ni mvutaji wa sigara. Wazungu sigara kwao wanavuta hivi.
hivi.
Hivi sio kama bongo. Bongo sio wanavuta hivi kama nani, kama style ya nani ya kuchamba.
Eh.
Kule wanavuta hivi. Sasa ukifanya hivi unajua wewe unavutaji wa sigara. Na Marekani au Ulaya ukijulikana wewe unavuta sigara ni jela.
Eh. Eh.
Ndio maana sigara unaona hakuna nchi ya Ulaya ikawa na sigara, hakuna sigara Ulaya.
Ah, sasa kaka, kimfano na mimi nikuulize swali unanijibu.
Mimi nimesoma.
Kwa maswali
Wewe mimi nimesoma. Wewe usione makoti anavaa hivi hivi. Mimi nina degree.
ndio. Kwa hiyo nikuulize swali unanijibu vizuri?
Wewe uliza, uliza.
Ah, sasa hapa nikuulize swali gani? Hivi dunia ni duara au ni pembe mraba?
Dunia.
Mm.
Dunia wewe kwanza ukitaka kujua kama ni duara au ni pembe mraba, cha kwanza amka asubuhi, yani unawahi kuamka.
Eh. Mhm.
Unawahi kuamka.
Mm.
Na ukiamka usitoke moja kwa moja hivi nje shwa.
Mm.
Inakushtukia inakaa umbo ambalo wewe huwezi kulielewa. Unatoka unafungua mlango taratibu, unachungulia.
Taratibu. Ndio.
Unachungulia. Pap!
Eh.
Mimi kuna siku nimeamka asubuhi. Wewe maswali wewe unaweza ukawa umelisi akili zangu wewe.
Mm.
Utakuwa tumelisi akili za baba.
Ndio kaka.
Kwa sababu hata mimi baba kipindi hicho alikuwa ananiambia bwana wewe umelisi akili zangu. Kwa sababu maswali unayouliza wewe hata mimi nishaikuulizaga kitambo. Mimi siku nimefungua mlango.
Kumbe
Puu, nakuta dunia imenyoka hivi.
barabara.
Hivi.
Kwa hiyo pembe lake ni moja.
Dunia imenyoka kwenye mstari hivi.
Kaka sio mchezo.
Nikarudisha taratibu mlango.
Ndio.
Kuja kugundua kumbe dunia na yenyewe kumbe inasikia. Kama unaichungulia inaona. Nilipokuja kufungua hivi ikabadilika.
Ikajichora
Ikawa mistari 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 mingi mingi.
moja moja.
Kama zile picha za zamani zile zinazohesabu ti ti inaanzia 9. Ti ti hadi 1 afu ndio picha inaanza. Ndio kama vile ilikuwa dunia.
Kwa hiyo sasa kaka, mwalimu akiniuliza hivi dunia ni nini, nimwambie kitu kisichojulikana au tisa au moja.
Mwambie dunia kwa mujibu wa mchungulio kwenye mlango, dunia ni moja.
Moja. Yaani mwambie dunia imenyooka, maana mwambie moja sasa imenyooka.
Mwambie dunia imenyooka. Ni moja. Umeona? Mwambie tu hivyo. Kwanza atakuangalia mpaka juu mpaka chini, mpaka juu mpaka chini. Sema wewe mtoto wewe genius.
Kumbe wengine wanapojibu duara kumbe wala anatoaga akili.
Hayana akili wale, si ndio wale watoto wanene wanene wale, afu wanakuwa na wale watoto wanene wanene wanakuwa wanakula mafuta mafuta, vitu vya mafuta mafuta.
Ndio.
Wanaonekana kama vile wana akili nyingi, kumbe hamna. Unaona mimi ninapokufundisha hapa, hakuna mtu yote anapata elimu kama hivi.
Ndio.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Sasa hivi hapa uende ukalale. Sawa? Kesho asubuhi uende shule.
Sawa.
Sawa? Haya. Nenda.
Ila kaka, subiri kwanza. Kitu kimoja ambacho sikijui nikiende nikakajisomee ndani, uniandikie hapa maswali, kesho asubuhi nitakujibu.
Aha. Na kuandikia maswali mawili.
Haya.
Sawa? Swali moja la hesabu, kwa sababu hesabu sijakufundisha.
Ndio.
Haya. Swali la kwanza, toa kujumlisha. Toa kujumuisha. Sawa? Ehe. Hili sawa sawa na ngapi? Umeelewa hii swali la hesabu. Alafu hatujajifunza nini? Sayansi.
Sayansi.
Je, jogoo jike
Ndio.
dume? Unajibu hapa. Haya, ukifanya maswali haya kesho uniletee. Yaani kama ndio kama umweki. Toa kujumuisha sawa sawa na ngapi?
Kujumlisha
Kwa hiyo unaanza unaandika nini unaandika nani njia, unaanza kukokotoa.
jibu lako.
Nataka kukokotoa hapa kwenye karatasi hapa, swali hili hapa, kokotoa hapa.
Ya huku pembeni.
Sawa? Alafu ile hapa, je, jogoo jike ni dume? Hiyo unakokotolea hapa.
Nitakutolea ubazi huo.
Ehe, sawa.
Hapa sasa nimekuelewa.
Haya. Haya, wewe ndio kalale.
Haya, kesho.
Uimbe ile najua kuhesabu namba 1 2 3, najua kuhesabu namba 1 2 3.
Tabu namba 1 2 3. Niulize mimi bwana, najua maswali, nimekwambia shule mimi naenda kila siku afu nataka niambie mimi siendi. Niulize swali lolote hapo najibu vizuri na nyoosha.
Mtihani wa taifa na maswali magumu wewe.
Ndio kaka, najua.
Ukileta mchezo utafeli.
Mimi bwana napitisha maswali yote mimi najibu.
Wewe sema unajua, wewe sema unajua, kumbe hujui.
Niulize maswali.
Haya, mfano. Kuulize swali la uraia au la kwenye hesabu. Mimi ni mzuri sana kwenye hesabu na mambo ya jiografia na uraia na Kiingereza.
Niulize kuna uraia.
Tunaanza na kwenye uraia eti.
Ndio.
Haya. Sasa rais wa sasa wa Tanzania anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Wanakuweka alama ya hivi. Hii alama ni ya kuuliza. Sasa hapa ndio unaweka jibu hapa. Jibu sasa swali hili hapa. Rais
Nijibu unapenda au nikitaja unaandika?
wewe, mimi si ndo naandika hapa. Oh, wewe unataka kuniongopea hapa.
Subiri kaka. Anaitwa Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
Umeona? Umeona kichwa chako kilivyokuwa na hakina akili. Rais wa Tanzania nani? Umesema nani?
Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
P Diddy.
Ndio kaka.
Wewe rais wa Tanzania, wewe hapa nchi gani?
Tanzania.
Ndio rais wake P Diddy.
Ndio.
Kwani nimekosea? Ndo mwalimu anapotufundisha. Huyo huyo mwalimu uliokuwa umesoma naye ndo anatufundisha sisi, rais wetu P Diddy au Puff Daddy, jina la babu yake Puff Daddy.
Mwalimu Juma huyu ndo anakufundisheni hivi?
Ndio.
Yule ndio maana shuleni akili alikuwa hana. Kwa sababu mimi najua kabisa anakufundisheni utopolo. Rais wa Tanzania ni Samia. Sasa huyo Puff Daddy kafanyaje?
Samia. Magufuli bwana.
Puff Daddy wa nini? Puff Daddy. Sio Puff Daddy. Huyo unayemsema wewe nini P Diddy wa P Diddy. P Diddy yeye ni rais wa TV duniani. Ndio yule sasa. Kwa mfano hapo ningekuja swali hapo nakuuliza. Ni mchezaji gani wa movie za nani hapa anakuita kuja kuangalia TV chumbani? Unajaza hapa Puff Daddy P Diddy.
Ah, kumbe ndo P Diddy unamjua.
Hey. Lakini hapo unajaza Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Tanzania. Umeona?
Basi mwalimu alituelekeza vibaya. Kwa Mungu kaka, mimi niliandika sasa sijui daftari hili, kwani hili la uraia?
Hii sio la uraia, hii si ndio la hesabu hili uko naandika hapa. Ngoja nikuulize swali jingine la Kiingereza, hivi la Kiingereza.
Ah, sawa.
Kiingereza uwe makini, uwe makini Kiingereza hiki ujue.
Na
Haya.
twende.
What to the you know if what? Kiona mwandiko wangu hapa ulipokuwa mzuri. Yaani kama dokta. Haya, jibu hapa. What to the you know if what?
Ah, hapo jibu lake
Usome swali makini vizuri.
gera raia.
Tamka vizuri. Sasa wewe unaita Kiingereza cha kwenu cha sasa hivi cha 2000 na ngapi? Wewe unajua mimi nasoma elimu ya 2000 na ngapi?
Sijui ulisoma elimu 2000 na
Mimi nimesoma elimu ya mkoloni kipindi hicho darasa la 4 hamna, mwisho darasa la 5.
ili swali jibu lake gera raia.
Mwongo.
Kweli kaka, kweli mimi sikuongopei kaka. Ni kweli, yaani nilivyokujibu hapa ndio hivi hivi. Mwalimu alitufundisha swali kama hili ukituuliza, tujibu hapa gera raia.
Mbona mimi swali silijui?
Sasa umeniuliza fulijui, sasa ndio jibu lake hili nilokuambia gera raia.
Inaandikika hiyo ulichokisema cho mdomoni kinaandikika kweli hicho? Hebu sema tena.
Gera raia. Leta niandike.
Wewe. Wewe mdogo wangu wewe.
Tulia kaka.
Hiki si Kiswahili kabisa iko unaandika wewe.
Hivi.
Ah. We, au nikutafutie nani mwalimu wa Kiingereza English course. Wewe unajua kumsalimia mtu lakini Kiingereza muhimu ni cha kumsalimia mtu, kumwambia good morning.
Ndio.
Hiyo unajua.
Good morning najua. Salamu ya usiku.
Ehe. Kwa sababu unaweza kupata kazi Ulaya kwa wazungu lazima uamkie. Kuomba chakula unajua? Hebu omba chakula, ndio umekutana na mzungu anakuangalia tu hivi, mzungu anakuangalia. Niangalie mimi mzungu. Haya, niombe chakula.
Kuomba chakula.
Kwa kizungu sasa, kwa Kiingereza.
Me to talk about msosi.
Ah, hapo sasa unakuwa unaongea na bubu. Na mabubu wa Ulaya wagumu kuongea hao. Mabubu wa Ulaya wagumu kuongea.
Sema kaka, maswali yako magumu magumu.
Mimi sina kufundisha maswali ya maisha. Mimi nakufundisha maswali ya maisha. Sasa mzungu kumuomba, labda unataka kumuomba chakula labda hakuna nini. Kwanza unamwangalia. Unamwangalia. Alafu wanafanya hakuna
Ah, hivyo ndo naomba chakula.
Katika watu waelewa dunia nzima ni wazungu.
Ananielewa? Sasa
Vibaya mno.
hivi na hivi
Sasa hivi unaweza kujua wewe ni mvutaji wa sigara. Wazungu sigara kwao wanavuta hivi.
hivi.
Hivi sio kama bongo. Bongo sio wanavuta hivi kama nani, kama style ya nani ya kuchamba.
Kule wanavuta hivi. Sasa ukifanya hivi unajua wewe unavutaji wa sigara. Na Marekani au Ulaya ukijulikana wewe unavuta sigara ni jela.
Eh. Eh.
Ndio maana sigara unaona hakuna nchi ya Ulaya ikawa na sigara, hakuna sigara Ulaya.
Ah, sasa kaka, kimfano na mimi nikuulize swali unanijibu?
Eh. Mimi nimesoma.
Kwa maswali
Wewe mimi nimesoma. Wewe usione makoti anavaa hivi hivi. Mimi nina degree.
ndio.
Eh.
Kwa hiyo nikuulize swali unanijibu vizuri?
Wewe uliza, uliza.
Ah, sasa hapa nikuulize swali gani?
Mm.
Hivi dunia ni duara au ni pembe mraba?
Mm. Dunia.
Mm.
Dunia wewe kwanza ukitaka kujua kama ni duara au ni pembe mraba, cha kwanza amka asubuhi, yani unawahi kuamka.
Eh. Mhm.
Unaona, unawahi kuamka.
Mm.
Na ukiamka usitoke moja kwa moja hivi nje. Shwa!
Mm.
Inakushtukia inakaa umbo ambalo wewe huwezi kulielewa. Unatoka unafungua mlango taratibu, unachungulia.
Taratibu. Ndio.
Unachungulia. Pa!
Eh.
Mimi kuna siku nimeamka asubuhi. Wewe hayo maswali wewe unaweza ukawa umelisi akili zangu wewe.
Mm.
Utakuwa tumelisi akili za baba.
Ndio kaka.
Kwa sababu hata mimi baba kipindi hicho alikuwa ananiambia bwana wewe umelisi akili zangu. Kwa sababu maswali unayouliza wewe hata mimi nishaikuulizaga kitambo. Mimi siku nimefungua mlango.
Kumbe
Puu, nakuta dunia imenyoka hivi.
barabara.
Hivi.
Kwa hiyo pembe lake ni moja.
Dunia imenyoka kwenye mstari hivi.
Mm. Kaka sio mchezo.
Nikarudisha taratibu mlango.
Ndio.
Kuja kugundua kumbe dunia na yenyewe kumbe inasikia. Kama unaichungulia inaona. Nilipokuja kufungua hivi ikabadilika.
Eh. Ikajichora
Ikawa mistari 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 mingi mingi.
moja moja.
Kama zile picha za zamani zile zinazohesabu ti ti inaanzia 9.
Eh.
Ti ti hadi 1 afu ndio picha inaanza.
Mm.
Ndio kama vile ilikuwa dunia.
Kwa hiyo sasa kaka, mwalimu akiniuliza hivi dunia ni nini, nimwambie kitu kisichojulikana au tisa au moja.
Mwambie dunia kwa mujibu wa mchungulio kwenye mlango, dunia ni moja.
Eh. Mm. Moja. Yaani mwambie dunia imenyooka, maana mwambie moja sasa imenyooka.
Mwambie dunia imenyooka. Ni moja. Umeona? Mwambie tu hivyo. Kwanza atakuangalia mpaka juu mpaka chini, mpaka juu mpaka chini. Sema wewe mtoto wewe genius.
Kumbe wengine wanapojibu duara, kumbe wala anatoaga akili.
Hayana akili wale, si ndio wale watoto wanene wanene wale, afu wanakuwa wale watoto wanene wanene wanakuwa wanakula mafuta mafuta, vitu vya mafuta mafuta.
Ndio.
Wanaonekana kama vile wana akili nyingi, kumbe hamna. Unaona mimi ninapokufundisha hapa, hakuna mtu yote anapata elimu kama hivi.
Eh. Ndio.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Sasa hivi hapa uende ukalale.
Mm.
Sawa?
Eh.
Kesho asubuhi uende shule.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Haya. Nenda.
Ila kaka, subiri kwanza. Kitu kimoja ambacho sikijui nikiende nikakajisomee ndani, uniandikie hapa maswali, kesho asubuhi nitakujibu.
Aha. Na kuandikia maswali mawili.
Haya.
Sawa?
Mm.
Swali moja la hesabu, kwa sababu hesabu sijakufundisha.
Ndio.
Haya. Swali la kwanza, toa kujumlisha. Toa kujumuisha. Sawa?
Mm.
Ehe. Hili sawa sawa na ngapi? Umeelewa hii swali la hesabu.
Mm.
Alafu hatujajifunza nini? Sayansi.
Sayansi.
Je, jogoo jike
Mm.